Shilingi tu 1000, lakini kuitoa ni kazi. 1000 tu watoto wangu. Utaenda utafika pale saa 4, atakwambia njoo saa 6. Saa 6 ukienda mama hayupo. Kesho tena ukienda mama yumo ndani, mwambie sipo. Lakini sasa mkiwa na sheria kali kabisa, mtafanya hii kazi. Na mtaifanya hii kazi na kweli mtapata tu, maana mambo yenu yataendelea vizuri. Yaani kipindi mnafanya uchunguzi wa kutafuta ofisi, nendeni kwanza hata mahakamani mkachukua nanilia ya hakimu. Yaani nyumba fulani ile balozi ya kwa balozi fulani shina namba ngapi ya wakuchanga ni watu fulani fulani na fulani.
Mwenye nyumba anahudhuria vikao vya kata au vya mtaa, moja kwa moja atapata elimu na ataenda kuwaelimisha watu wake ambao amewapangishia pale, wateja wake nikiwa namaanisha. Akishawaeleza kosti inatakiwa kutoa shilingi ngapi kwa muda gani na ni kwa ajili ya nini, sidhani kama kuna mtu atakuwa mgumu kwenye kutoa hela. Shida nyingine inayokuja ni kwamba wale wakusanya taka, mimi nimeshuhudia pia, kwa sababu mimi pia ni miongoni mwa wanafunzi, nimeshuhudia mara nyingi. Wale wakusanya taka anakuja leo, anachukua shilingi, anasema kwamba kila chumba ni shilingi 1000, si ndio? Kila chumba shilingi 1000. Lakini mtu anapiga mahesabu, mi 1000 1000, alafu kwamba mimi sizalishi uchafu mwingi sana, labda kwa siku labda ni maganda ya nyanya sijui na vitunguu.
Jambo hili sasa, sababu na jamii nzima ya mtaa wa Swea tumesema twende kwenye mkutano wa hadhara ambao tutaupanga, pia wao wawepo, waje waongee na wananchi wangu, basi wakipata baraka za kutoka kwenye kikao cha hadhara, basi kazi ianze mara moja.
Kwa tumekuja na mpango wa usafi kwa ajili ya mtaa wa Swea ambapo tuliwashirikisha mabalozi na tulikuwa tunataka waujadili wao pamoja na kuwashirikisha wananchi ambao wanakaa nao katika kaya zao. Kwa hiyo kikao kimeenda vizuri, tumejadiliana ni njia zipi ambazo zitatumika kuweza kuwafikia wananchi. Wananchi watashiriki pia kwa kuchangia, maana tukiangalia katika kata ya Luchelele mitaa hii minne ya Silivini, Malimbe na Swea kuna ongezeko kubwa sana la uchafu. Kwa hiyo kama taasisi inayojishughulisha na masuala ya mazingira, tumejaribu kuangalia ni jinsi gani tutaweza kulitatua hili tatizo na kutatua hii changamoto. Kata ya Luchelele kwa asilimia zaidi ya 70 mitaa minne imezungukwa na wanachuo. Kwa hiyo wanachuo ilikuwa pia ni target yetu, pamoja na kuwa ni wakazi wanaoishi katika hii mitaa, lakini pia ni watu wanaohusika katika aidha uchafuzi wa mazingira. Kama wakipewa elimu nzima wataweza kusaidia katika kutatua hiyo changamoto. Ndio maana tukawa tumechukua baadhi ya wanafunzi ambao wanasoma chuo cha Sauti kuja nao kuweza kuzungumza, kwa sababu wao pia wana malalamiko yao ya namna ambavyo zoezi la usafi limekuwa likiwakwepa. Ndio maana tukasema tushirikiane pamoja na wao.